Isaiah chapter 24. Sawa. Nataka tung'ang'ane na Isaiah mpaka tumalize. It is a very, very, very hard book because imejaa misemo. Sio story inafuatana, ni proclamation na declarations peke yake. So it is a very hard book. But by the power of the Holy Spirit tutaitoboa tu. Tutaitoboa. So this is now 24. Tulimaliza 24. In fact, tuko 25 because tuko praise you God. 25 inasema, O Lord, you are my God, I will exalt you. I will praise your holy name, for you have done wonderful things. Your counsels of old are faithful and true, ama advices. For you have made a city a ruin, a fortified city a ruin, a palace of foreigners to be a city no more. It will never be rebuilt. Therefore, the strong people will glorify you. The city of the terrible nations will fear you, for you have been a strength to the poor. God is the strength of the poor and a strength to the needy in distress, a refuge from the storm, a shade from the heat. What kind of heat Mungu anaongelea kuhusu hapa? You are a shade from the heat. What does the heat mean in the Bible?
Judgment.
Inamaanishaga judgment. So God is a shield from the heat, from the judgment. So God, Christ, ndio huwaga kichungi between God and man. Ili tusiteketee, Kristo lazima awe katikati. So you are a shield from the storm, from the blast of the terrible ones, is as the storm against a wall. You will reduce the noise of the strangers, ama aliens, as heat in a dry place, as heat in the shadow of the cloud. The song of the terrible ones will be diminished. Kuisha. And in this mountain, the Lord of hosts will make for all people a feast of choice pieces, a feast of wines of the lees, of fat things full of marrow. For on this mountain the hand of the Lord will rest, and Moab shall be trampled down under him. The fortress of the high fort of the walls he will bring down, lay low, and bring to the ground, down to the dust. 26. In that day, this song will be sung in the land of Judah. We have a strong city. God will appoint salvation for walls. Open the gates that the righteous nation will, which keep the truth, may enter in. You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you. If there is a verse pia napendanga kwa Biblia sana, inakuwaga hii 26:3. 26:2. Inasemaga, you will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you. You remember tukisoma the story of Jesus, that Jesus is the Prince of Peace. So every mind huwaga ina settle on Christ. Ndio mambo ni mob kwa dunia. Issues ni mingi zinatupataga day in day out. But if you keep your mind on Christ, it shall be well with you. Because you will have perfect peace. Hata kama mambo haiendi vile ungetaka, as long as your mind is on Christ, you have peace. Okay? So hapa inasema, you will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you. Focus. You remember now the disciples? The disciples focused on the storm and they were terrorized. Walikuwa terrorized vibaya sana. Mpaka wakaenda wakauliza the master, don't you care if we perish? Yani hata ushughuliki sisi tukiperish. That is the same question waga tunauliza God day in day out.
tukiwa kwa matatizo. Yaani Mungu, you don't care about me. Sasa ona hii mambo vile inaendelea. But the word of God inasema, to him who stays, his mind is on God, atamkeep in perfect peace. God didn't say hakutakuwa na troubles. God didn't say hakutakuwa na problems. We are on earth. Hii mambo lazima ituhappenie. But to him whose mind is on Christ, he has perfect peace. So leo hii unafaa ujiulize maswali mbili tatu. In whose mind, your mind iko wapi? Iko wapi mind yako ndio ipate peace? Because you can never get peace outside Christ. For it is for you kujiuliza maswali mbili tatu. Mind yangu imelock wapi? For those whose mind is on Christ, they will have perfect peace. Hiyo jina perfect waga inanibamba sana. Perfect peace. Yani ni the peace that surpasses all understanding. Yani watu wanashindwa, are we not suffering the same? You remember nikiwaambia Christ is that shield. Inalingana shida inakupigia wapi. Inalingana divorce inakupata ukiwa side gani. Inalingana the loss of job unapata the loss of job ukiwa side gani. Inalingana barrenness yako unaipata ukiwa side gani. Inalingana kusota kwako unaipata ukiwa side gani. Kwa sababu every man ako in Christ, though hiyo mambo ikam kwa life na sio mambo poa, but atakuwa na perfect peace. The peace that surpasses all human understanding. Because you are not supposed to be at peace mambo ikiwa mbaya. It is human nature. Lazima turukeruke. But to whose mind is stayed on thee, you will give him perfect peace. What a verse. The reason is because he trusts in God. Because he trusts in God. That is the reason why you are in perfect peace. Ni kama, let's say you have a rich uncle, Joseph. You have a rich uncle kutoka huko Taita Taveta huko kwenye huko chini. Tolls. Sasa, you have a rich uncle. Hata ukidandiwa na makarao tao, like uko zile za nyinyi shikeni, juu unajua obvious utatoka. You see? Lakini sasa shida ni ukose mtu. Yaani wewe ndio breadwinner kwenyu, unashikwa mpaka unaanza kulilia mapolisi because sasa ujue utafanyiwa nini. You see? Ukikuwa na a rich uncle ama a rich father ama a rich friend, maybe best yako hata ni DCI, hata ukipedi mangwai ama upedi madawa ya kulevya hapa na pale, uko na ka confidence fulani, hata ama makarao wa kijiji wakinishika niko na DCI wanaweza wakiambu road. You see? So you have faith in something. That's why you have peace. But if you don't have faith or trust in something, you will not have peace. It is what it is. Even we unajijua tu. You see? We unajijua. Ni kama tunakuwaga na peace mingi sana. Kama sasa tukipata job. Job security inatupatiaga perfect peace. Tusidanganyane. Hiyo kazi yako ndio inafanyaga unajua kuna mshande mwisho wa mwezi. Kama hakuna kazi, leo hii upigiwe simu, God forbid, wakwambie ni aje, kuna vile naona ni kama hatukuneed. Alafu sasa kidogo ikuwe maybe date 21. You have 9 days ya kulipa nyumba. Okay? Mambo itakuwa ngumu kwako because you trusted in your job. It is good that uko nako ka confidence, job itanipatia mshahara nilipe keja. But sasa hiyo kazi ikiondolewa, where is your trust? Umeweka trust yako wapi? Some people huku nje wameweka trust in their husbands. Like this is the breadwinner. Bila huyu wenyewe hata sijui tunaweza fanya nini. That is the wrong trust. It is the wrong trust. Some other wameweka trust in their wives. Ma wives ndio ma breadwinner. Yeye ndio akona kichele ile mingi kwa keja. You see? So trust ya huyo jango iko kwa mama. Na anajua fiti sana mama yenyewe akikosa kupata kifurushi Inakuwa ni ngori kwa keja. Where is your trust so that you can have perfect peace? It is rather you put your trust on God, because God never changes. When you read the book of Hebrews chapter 11, God never changes. Ni the same yesterday, today and forever. But your spouse can change. Situations can change in this life. Okay? Nothing is constant. Always remember that. Nothing is constant. Kumbuka tu hivyo. Okay? Nothing is constant. Na kwa wale wazazi, manu, wale wazazi wanasemanga, huu mtoto namsomesha ili siku moja anisaidie. You see? Wewe already ushatuparada. Imagine unangoja mtoto yako 6 years ama 5 years. Una put trust yako kwa mtoto ati unasema, huu mtoto namsomesha yeye ndiye atanisaidia. Kwanza kule ushago ndio wanasemaga sana, they have confidence in that statement. Mpaka tukisomaga ulikuwa unasikiaga msee anaambiwa Victor, unaambiwa soma utatusaidia. You see? Then unatoka university unaanza kudunda. Unakuwa mlevi, hope ya wazazi inahepa. You see? Kama sasa mzee, baba ya ule jamaa aliuliwa na makarao, extrajudicial killings. Huyo boy manze alikuwa kijana wa baba yake peke yake. Hakukuwaga na mtoto mwingine. Budake alikuwa anajua huyu namsomesha, anauza mpaka shamba, anauza nini asomeshe mtoto yako university. Anamadwa akiwa nini? Kampo akienda kumaliza, sijui attachment something like that. Huo mzae alikuwa analia kama mtoi because sasa anashindwa, hope yangu imeenda hivyo. Okay? So God forbid yenyewe watu wetu tusiwapoteze, but you'd rather put your trust in the living one, because Christ never changes and he will never change. Because mambo lazima ichange, lakini God huwa change. Okay? Yeah. Always remember that. Put your trust in God. Don't put your trust in your rich uncle. Mambo huwa gonna happen. Things happen in this world. Na utakuwa surprised. Utakuwa surprised sana. Now, you will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Trust in the Lord forever. For Yah, the Lord, is everlasting strength. For he brings down those who dwell on high, the lofty city. Yani wale wako pale juu, the lofty city, watu wa kiburi. He lays it low. He lays it low to the ground. If there is one sin the Almighty God anachukianga na passion, ni kiburi. Kiburi inaga comeback. Kiburi imeongelewa mara mingi kwa Biblia. When you read the book of Peter na pia James, God resists the proud but exalts the humble. Yani ukiwa na kiburi kidogo hivi, mimi si kaa wale, unakuwaga already umeset yourself against the Lord. And that war you can never win. There is some way Mungu atakudowngrade. There is some way God atakuhumble mbele ya macho yako, because God anachukia mtu mwenye kiburi sana. Anachukia sana. Juu Mungu hananga kiburi. Na ni Mungu. God is a very humble God. Yet, sasa hizi ndio watu wanaulizaga mbona Mungu hakuua shetani? Now you understand. God ni mpole sana. Ananga pressure. Haezi jiinua na ni Mungu. Sasa tena anakuja anakupata. Anashindwa sasa wewe ni nani? Hiyo ndio swali anajiulizaga. Wewe ni nani? Uko na lazima sasa akuhumble. So those who are on high, God huwaga anawaleta chini. And this on high doesn't mean power. Mtu ako na power, yani someone ako na status. Because all status huwaga zinapatiana na God. But ukiwa hapo ukuwe proud. Mtu anakuja kwa ofisi yako, kitu ya kwanza kufanya ni kuangalia mavazi yake. Because we humans tunajijua. The first thing, ukienda hata kusalimia mtu, ukiinteract na watu wako mahali fulani, The first thing wanaangaliaga ni nguo, yaani uko aje, waangalie kiatu. Naona mwenesi hapo anasema kiatu, waangalie kiatu, waangalie ngozi yako, ama umeparara, umejipaka Arimis ama umejipaka lotion, wasikizie harufu yako vile una smell, eh? Ama una smell makabeji huko ulikuwa unapita pita kwa soko kabla ufike kwa hiyo mkutano, umekuja ukinuka cabbage na vitunguu. Sasa wale wase wako pale wanakuwaga na uwaga wana care so much about the outward appearance. Okay? So ukikuja ukiwa na mtu wa status, and where is Shiko? Shiko ako wapi? Dorin, where is Shiko? Ako wapi Jacinta? Jacinta sijamuona siku mbili tatu.
Aliniambia anaingia TikTok. Sijui kama leo ameingia. Alikuwa TikTok jana.
Oh, alikuwa? Okay. So some people, so hivyo ndio mwanadamu amecreatiwa. Like macho yake kitu ya kwanza iwaga inapata ni outlook appearance. So you can have pride na ujui. Wewe unasema tu ni vile dunia iko. Yaani hivi ndio mambo inafaa kukua. We are official and fake it till you make it. Sometimes you can lose through hizo ku make it till you fake it till you make it. So msee amekuja akiwa very plain, but huyo msee ndio kusema huyo mtu ndio your next big deal. Okay? So through we kumput off, yani ku turn off, yani kukua turned off na nguo zake, smell yake ya vitunguu na makabeji akipita kwa soko, inaweza tuma pia wewe ulose status fulani mahali huko, because maybe hautapata hiyo biashara hata alikuwa ameleta. You see? Noma sana. Kuna time fulani tuliendaga St Andrews West. Tulikuwa tumeenda ku perform. Sasa juu mimi ndio nilikuwaga producer wa hiyo ngoma. Tulikuwa tumenominatiwa na Safcom kwa Groove Awards. Song ikapick. Sasa si ni mimi producer. Song ikapick, tukapatana nao mabigi akina nani, akina Mo, DJ Mo hiyo time nini, akina nani. Na big up to J Farm, nilimeet hiyo time na leo hii huwaga ananifollow, ni best yangu sana hapa. Big up J Farm. Sasa tukaitwa West tukaperform. Sasa vijana wale mimi nilikuwa nao nadhani wametoka wapi? Masika Sandi. Wametoka vichochoro. Wengine wamefunga Arafat. Wanakaa vile wanataka. Tukaingia West, hiyo church ilikuwa na mabigi. Walikuwa wamepaka madinga safi safi. Kuna mama fulani tuli overlook. Huyo mama tuli overlookingi. Kumbe ndiye alikuwa bigi. Alituuliza kama mnaenda ama boy tulikuwa nao wakamput off. Ni kumput off ama ni kumuignore. Eh? Yaani ikakaa ni kama yeye si kitu. Juu ya vile alikuwa amedunga. Makosa, makosa. Huo mother alichukua gatenje akaekelea hapa akasema mko wapi? Tukaona ameturn. Makosa. Kumbe ndiye alikuwa mkubwa wa CID. Hiyo church iko na ma DCI ndani. Iko West. Msee anajua hiyo church ni ya mabigi. Sasa si tumeitwa kuperform. We mimi nakwambia tunaona ma blue boy, kuna ma AP na kuna ma plain. Wameturaundia. Mimi nakwambia kabla tu explain tulikuwa pale kwa gate. Tunaulizwa mnaenda wapi? Ni sawa mimi ni msafi, mimi ni producer, nilikuwa na kula do, nilikuwa na tuchapaji wase wanalipa na pia hizo ma scholarship na hizo ma nominations. Lakini hawa maboy kuna wengine wenyewe wamevaa Arafat, kuna mwingine alikuwa ameshika chupa. So unaona wasanii sasa ni wametoka ghetto pia, ameshika chupa bado hajaelewa huku juu kunaendelea aje. Huwezi enda na chupa hata kwa nini? We judgment wali make the wrong judgment. Tukaenda mpaka kwa gate. So kabla tueleze ni nani alikuwa ametuita tukuje tu perform, it was a very rough time. Mimi nimenyamaza tu. Hawa maboy wanavuliwa, wanatolewa turban.
Wanatolewa Arafat. Chupa, umebeba chupa ya nini kijana? Mimi nimenyamaza tu. Juu pia wakiniangalia wanaona huyu msee tu miaka kidogo ameenda, si kama utu tu wa 21, 22. DJ fulani ndio ametuita, nani nani nani, zinapigwa simu wanakosa kuchukua wakiwa ndani. Juu ngoma ishaendelea. Why? Never. Lakini baadaye tuliachiliago because huyo DJ alikam na akachukua hao mavijana na nini na nini. Mi hata nilikufa moyo, hata nilisikia sasa huko siwezi kaa. Because church iko mpaka na ma DCI. Mistake number one, ule mother tu vile aliulizanga, mnaenda wapi? Ama boy hawangearuka. Hawangearuka. Wangemwambia ni aje mama, sisi tulikuwa tumeambiwa hivi na hivi na hivi, na ndio this is our reservation tukuje tu perform. But walidharau juu ya vile alikuwa amevaa nini, kumbe ni plain cloth na ako simple. What am I saying? Sisi waga tuna make the same mistakes day in day out. Kuna the next big deal, lakini vile pride yako iko in your own heart, uko exalted so much, you cannot see through the eyes of someone. Huwezi ona huyu mtu ni mtu wa maana ama si mtu wa maana. Nguo zimekupumbaza. Okay? Maybe amekuja akiwa mguu, hajakuja hata na gari. Kwa meeting amekuja hata hana gari, amekuja na matatu. Anakuja ameparara hata kiatu kidogo. Kumbe yeye ndio ule msee anaweza kupeleka to the next level. So Mungu huchukia kiburi sana, because anashinda unaona kiburi ni nini unajua, na ni nini hii uko nayo tofauti na huyu mtu mwingine. You see? So be very careful. Be very careful uki mingle na watu. You never know who is who. Respect all na be humble. Be humble. Huwezi jua ni nini ita. Yeah. Wase wengine huku nje wanaweza pata ma husbands. Madem. Mnaweza pata majamaa poa. Lakini vile unaangalia uzito wa huyo kijana, manze nakwambia unamkosa. Unamkosa kabisa. Ana kuinbox. The next thing ni kumblock. Hata huwezi taka. Kwanza unaangalia profile picture. Unaona sijui alikuwa kinyozi lini. Yaani unashindwa huyu msee ni God anaweza kuwa huyo.
Wanatuma emoji.
Yes.
Wanatuma emoji.
Yes, wanatuma emoji hata hawataki kuongea na such people. That can be your husband na unamturn away because of pride. Wewe unajiona uko place fulani, unasahau mwanadamu ni mwanadamu. Eh? Ati unataka kudate class. Wewe unafikiria kuna kuoga na kitu kama class. Class huwaga ina exist in your mind. Hakunanga kitu kama class. Sisi hulala the same kutoka State House mpaka huku chini Mathare. Okay? Sisi husikianga njaa kutoka State House mpaka huku Mathare. Sisi waga stress na depressed kutoka huku mpaka huku Mathare. Hakuna kitu extra the president ako nayo uko na hauna. Ni the same guy. Ni mtu, ni mwanadamu tu. The kings and the prince na the princesses. All these guys are just people. So you don't have an extra, ni advantage tu umepatiwa ya power maybe na riches na honor. Okay? But a person is a person. So from that ligi lazima uelewe mtu ni sikiza hata as a woman, saa zingine hata sikiza vibe ya msee, sikiza lugha, yeah? Sikiza lugha hata ukichinjiwa na jamaa fulani akai ni kama ni yeye. Sikiza, sikiza, anaweza kuwa na maeka za mashamba na huku Naivasha, yeah? Aliachiwa na baba ya baba yake, ule mwingine alikuwa anakaa na huku Kayole. We, watu huku nje usifikirie ni kama wale unaonaga. Mtu anaweza kuwa ako na kitu na wewe huna rada ya hiyo kitu. Okay? So sikiza tu mtu. Aza kwanza madem sana sana wanawake ndio waga wana size watu sana. Huyu sio type yangu.
Sio kama ni married.
Eh? Unasikia?
Kama ni mtu married.
No, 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 no. I'm not talking about married people. Si talk about when kudate una date, unataka mtu wa kuoa, kukuoa, then mtu ako married anakuchinjia. That is adultery, mna commit. Sawa? But jamaa, sikiza tu story yake. For crying out loud, sikiza tu mtu story yake. You never know. Na maybe hata God anaweza come in time Abless huyo kijana mpaka maisha yake ibadilike. Hauwezi jua kesho ya huyo kijana. If he is a good man, you can consider. Mi sikwambii uolewe na poor people. Mi nakwambia you can consider, mnaweza date. You never know, kake kanaweza funguka after 2 years ama 1 year ama 3 years. Kale kamse ulidespise ndio kako kwa ofisi fulani, utaenda kuuliza kazi hapo, na mademu kuja wanalia baadaye, wanajiuliza, "Kai, ni si heri ningeolewa na ule?" Because mademu pia waangaliagi sana ati vile mtu anakaa, sijui tukienda tukiendaga, wanaangaliaga pia kamfuko kidogo hivi na pale, but pia mfuko inaweza kupoteza. That's what I'm telling you, okay? So kiburi isitangulie, be humble. Vitu zingine unaweza zipata through humbleness nyingi, okay? Haya. Always remember, so God brings down those who dwell on high. The foot shall tread it down, the feet of the poor and the steps of the needy. The way of the just is uprightness, O most upright. You weigh the path of the just. Okay? Yes, in the way of your judgments, O Lord, we have waited for you. The desire of our soul is for your name and for the remembrance of you. With my soul I have desired you in the night. Yes, by my spirit within me I will seek you early. For when your judgments are in the earth, the inhabitants of the earth will learn righteousness. Let grace be shown to the wicked, yet he will not learn righteousness. In the land of the uprightness, he will deal unjustly and will not behold the majesty of the Lord. There are some wicked people out here. They don't care about grace. Hata umpatie neema aje, that guy is bad. Sijui ama ushaiona mtu ako na roho mbaya na hafiki mahali aregret ile kitu amefanya, ako tu na roho mbaya continuously. Sijui ama mshai meet the children of Cain huku nje, ama ni mimi tu na wameetingi. I'm not talking about kukosana na mtu uanze kuita watu ati ni watoto wa Cain. That is not what I'm saying. Mnaweza kosana mkiwa friends, okay? Mnaweza kosana mkiwa kanisa, but it doesn't mean people are wicked, those people, okay? But kuna mtu ni the seed of Cain, ako wicked twende twende, yani January to December is a wicked person. Mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, huyu mtu atachange lini? When you read Ecclesiastes chapter 1 hapa 15, inasemaga what is made crooked can never be made straight. There are some people, na ndiyo hii hapa, though you show them grace, they will not learn righteousness. Even God knows such people will never learn righteousness. Anaweza mpatia 80 years on earth na bado hata hii change. Makosa si ya Mungu, makosa ni huyo mtu amekataa kulearn righteousness na amepatiwa grace. Okay? So there are some people that we pray for, our family members, our husbands and wives, our friends, they will never change. They will never change. Narcissists, they don't change. Narcissists never change. Let me tell you, Maina. Mtu narcissist huwa habadiliki ever. Narcissist anakuwaga seed ya Cain. Yani huyu mtu waga ana thrive in your pain. Yani mazuri yako hafurahii. What kind of person is that? Ukifanikiwa, hiyo ndio huzuni yake. Ukipata mazuri, hiyo ndio kilio chake. There are some people like that. Narcissists never change. Ukikuwa na pain ndio ana benefit. You see? Manze, pole sana kwa ule msee ameolewa na narcissist. Mi siambii watu watoke kwa ndoa. Na pia pole sana kwa watu kamati ya roho chafu, wanawake wengine wanakuwaga narcissist.
Yani husband akiumia ndiye anafurahia, na anatumia gahazi yake ndio ATM ya hiyo nyumba. You see? So huyo hazi hakunaga kitu, hata anaga mabeste, familia yake ishakuwa cut off na huyu mwanamke. So huyu mwanamke ana benefit yeye from this. There are some narcissist women out here. Msiseme tu ni wanaume, no. Kuna madem ni ma narcissist kuruka. Narcissist never change. Narcissist never change. Hakuna siku narcissist atakuja kubadilika. Asiseme, "Oh, nimeokoka sasa." No, this is the huyu ni seed of the wicked. Many of them wanakuwa seed of the wicked. Okay? Though you show them grace, they will never learn righteousness. They will never. So usishangae some of our friends, wale tunaitaga friends, ukipata kazi mpya unamwambia ukifikiria ati atafurahia. Ndio anafurahia, lakini kwa heart yake anasema, "Sasa hiki nakyo tena kimepata hiyo kazi. Huyo ni mchawi na ako so close to you, atakuangusha very soon." It is good to learn your friends. If you have this kind of friends who never learn righteousness, though you show them grace, waondokee mapema. They will cause harm in your life. They will do it. They will do it. If you are a woman, finally atapita na husband wako. Kuna vile tu. Na anaweza hata ambia husband wako ni aje, ai, mimi siku hizi sioni Mary ni kama mnapelekana aje? Hey, sijui nikuambie ama nisikuambie. Husband wako juu anapenda umbea, anasema, "Hey, niambie, niambie, haina ngori, wewe niambie." Anaambia, "Wa, acha nikuambie. Unafikiria uko peke yako?" Statement. Unafikiria uko peke yako? What do you mean? Anataka sasa kasheshe. Anaambia, hey, wewe unafikiria ukienda maid nani anachagua bwana yako anachagua na maid akifanya nini? Si juzi nimemuona wamevaa hata wameenda kwa ile hoteli ya pale. Yaani anapatiwa maneno na this week, na wewe ukijaribu tu uondoke hivi, because pia wewe unakuwa umelalia. Ukijaribu utoke kwako kwa sababu ya umbea, atarudi kwa hiyo nyumba. Wewe ndio uta lose. So pia wewe piga calculations poa. Ukikuja kuleta story za husband wako ama wife yako, ni heri wewe ujijulie na evidence ikue kuliko unaamini maneno ya mtu. Then utabaki na huyo ndio ataingia kwa keja yako kwa sababu ya umbea. Okay? So be very careful. Be very careful. Na kamati ya roho chafu, both women and men, and they do not change. Always remember that. Ndio hii, let grace be shown to the wicked, yet he will not learn righteousness. In the land of the upright, he will deal unjustly. Kila mahali anaenda anakanyanga, kukanyanga, kukanyanga. Yaani huyo mtu ni wicked. And will not behold the majesty of the Lord. He will never behold it. Na these guys not only ati wako huko nje, pia wako kwa makanisa. Yes, kuna the wicked people. In the book of Psalm, ama ni Proverbs, inasemaga kwa in the congregation of the wicked, of the righteous, the wicked man is always there. Is always there. So even in the most holy places of worship, these people are there. That they do not change. Like wanapendaga mkiimba wataimba praise and worship. Okay? Praise and worship mtaimba. Kama ni kuomba mtaomba. Hata kurabasaika. One of them is Judas. Kama ni ministry mtapiga. But heart yake is not okay with the Lord. Inasema, and will not behold the majesty of the Lord. He will never, hata I change. Because what is crooked can never be made straight. What is crooked can never be made straight. Kuna watu wako hivyo.
Na it is high time pia wewe uelewe, sio kila mtu huwaga anabadilika. Na even in the most holy place kunao. Okay? So mkiinua mikono hivi muombe, usifikirie kila mtu anainua kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Anainua kugonge kofi wengine, kofi za kiroho. Yes, mnaomba hivi mnarabasaika. Wewe unafikiria kila mtu amejituma mbele ya God. Wengine ni kukanso, wanakanso maombi zako. Huku nje si kurahisi. Na wako kanisa. So be very careful with humans. In the book of Luke, Christ alisemaga, beware of men. Imagine the Holy God anakuambia karada ya wanadamu. Because wanakuchekeshaga na uso, but hearts zao, they are not with you. They are not with you. Mtu mzuri ni mzuri. Mtu mbaya ni mbaya. That is what the Holy God said. Our Lord said that a good man out of the treasures of his heart waga ana bring forth good things. But a wicked person waga ana bring bad things. Now once bitten, twice shy. Okay? Yeah. Lazima ukae rada. Ukiona mtu fulani amekufanyia kitu fulani mpaka umeshangaa, then arudi tena akuja kwambia, unajua huyu shetani manze, shetani ameniandama for a very long time. Sijui shetani anatakagaje na mimi. Watu tusikizane tu, tuachie ngori shetani. Be very careful. Because ndio wase wanaekeleaga shetani, but some of them waga wanafikiria hivyo hiyo maovu sasa. Ukibaika gari kampya ndio hao. Ukioa, kwa sababu na wewe ufungagi mdomo yako ni panganga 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 kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu unaweza fanya chini ya maji. Oh, unajua manze, unajua Jemo aliniuliza. By next year tunafaa kufunga ndoa na Jemo. We, umeambia nani? Umeambia akina nani? Sasa anaweza jaribu vyovyote msiwahi oana na Jemo. Makosa ni yako. A fish that closes its mouth can never be caught. Always remember that. Samaki imefunga mdomo ishikagwi na duano. Always, so punguza hizi vitu. Panganga nayo ikuagi, because wale tu wako wanakusurround, hao hao ndio maadui wako. So these guys will never learn righteousness and they will never behold the majesty of the Lord. Kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna kitu wanaona ya God. Okay? Beware of men. Lord, when your hand is lifted up, they will not see, but they will see and be ashamed for their envy of the people. Yes, the fire of their enemies shall devour them. Lord, you will establish peace for us, for you have also done all the works in us. O Lord our God, masters besides you have had dominion over us, but by you only we make mention of your name. They are dead, they will not live. They are deceased, they will not rise. Therefore, you have punished and destroyed them, and made all their memory to perish. You have increased the nation, O Lord. You have increased the nation. You are glorified. You have expounded all the borders of the land. Lord, in the trouble they have visited you. Lord, in trouble they have visited you. They pour out a prayer when your chastening was upon them. As a woman with child is in pain and cries out in her pangs, when she draws near to the time of her delivery, so have we been in your sight, O Lord. We have been with child, we have been in pain, we have as it were brought forth wind. Kuna kitu tumepata. We have not accomplished any deliverance in the earth, nor have the inhabitants of the world fallen. This is the syndrome. Ile last time niliulizwa swali hapa. Almost syndrome. Ilikuwa mnaitaje? Almost.
Inaitagwaje na kizungu safi?
Near success syndrome.
Ndio hiyo. Ati near, nakwambia Dorina ameimaster.
Near success.
Sijui Dorina ama imekupatapata ndio maana umeielewa zaidi. Dorina, okay.
Sana, nimepigana nayo.
Near success syndrome. Yaani unaenda kupata kitu, unajua hii kitu lazima iwai. Because ukiangalia kila kitu vile imejipanga, hiyo kitu lazima icome to pass, then ina miss. Then another thing inatokea in your life. The time unaenda kuishika hivi, ndio hiyo tena. Ndio hii imeandikwa hapa in this book. Ati ni ukweli tumekaa ni kama tuko na mimba. The time tunaenda kudeliver, ile kitu inatoka ni hewa. Hakuna kitu. 9 months umeshikilia mkidi kwa tumbo. 9 months. You really need to give forth to something. Maybe ni dream, maybe ni mboka, maybe umekuwa ukitrain, uingie GSU, uingie wapi, uingie politics, uingie nini. But the time ya kudeliver, near success syndrome. And I told you last time, there are some things zinatumaga near success syndrome icome to pass. First of all, punguza pang'ang'a. Hiyo tu ni number 1. Hiyo itakusevia 70% ya vita hiyo unapigananga. Hizo simu ukipata job kwa airport, ukipata unapigia anti yako ule wa Kinangop. Unamwambia ni aje anti, kuna vile mi kwanza ndawalea. Kumbuka hata bado hujaenda interview, ni kuitwa umeitwa. Umeambia okay, tutaku accept nini nini, credentials zako ziko fiti, ukamde fulani fulani. Ushaanza kupigia anti yako wa Kinangop. Unamwambia hiyo ng'ombe iko hapo, uzeni nitanunua ingine. Kiburi sha kupanda kazi hu. Yeah. Hao watoto wako anti, kuna vile nitawatoa ndio wasomeshe shule ingine. Hizi shule, unajua hizi shule za maskini maskini. Okay. Nitakuwa nakufanyiaga shopping auntie, wewe usijali. Kumbe huyo auntie ni ule ndio sasa ni ule mzii, hatakagi anything to do with success. Let me tell you, atafunga everything yako. Because the energy that you unaambiaga msanii aje napata job, nitawafanyia, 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 usijali hata nikipata nitakufanyia. Heart zao kama haziuko na wewe, uoga zinaanza kupiga hiyo kitu. So inaanza kuwa ni vita ya maneno kwa maneno. Wewe utamuona, wewe unamwambia na maneno, lakini roho yake anajiuliza sasa, kinakio kinajifanyanga. Kimepata job ingine, kimepata kwa nini? Mbona mtoto wangu ako home? Anti yako anajiuliza. Wewe ndio ulisoma sana, si ndio? Hufai kupata hiyo kazi. Mtoto wangu ndio anafaa kutangulia. Hiyo word inapiga ile word yako ya nimepata job. That is how these things work. Spiritual war. Okay? So near success syndrome inaleta 70% inakuwaga pang'ang'a. Pang'ang'a. Punguza kata ni pang'ang'a mingi. Huku nje wasee ni wangori. Okay? Yeah. Then hii ingine ni the unseen forces. That one you can pray. Intercede hata kabla kama bado uko na bole ya kitu. Intercede. Mambo waga huku nje ni noma in the spiritual realm. Don't pray upate kwa dream hiyo kitu inafaa ku come to pass. Then uache kupray. No. God anakusensitize hii kitu inakam. So pia we prepare vizuri kuireceive through war, spiritual war. So the other 70% ni prayer na interaction with the nini, with the Most High, ule anakupatia. Because huku nje kuna thieves in the spirit, okay? So ya kwanza punguza pang'ang'a. Ya pili endelea kuomba. Don't cease to pray. Okay? So we have had child in our bellies, but when the time came to deliver, we passed wind. Noma sana. Your dead shall live together with my dead body. They shall arise, awaken and sing, you who dwell in dust. For your dew is like the dew of herbs, and the earth shall cast out the dead. Come, my people, enter your chambers and shut your doors behind you. Hide yourselves, as it were, for a little moment, until the indignation is past. For behold, the Lord comes out in his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity. The earth will also disclose her blood and will not no more cover her slain. Watu wale wamekufa. Now listen, watu wale wanatakanga kuona paradise directly, even in the Old Testament, ndio hii. Ndio hii hapa. Come out, my people, enter into your chambers and shut the doors behind you. Wow, nani anaweza jua hiyo? Nani anaweza taka kujaribu? Shut your doors behind you. Hey, enyewe kweli. Biblia si baiskeli. Nani anaweza taka kujaribu? Arukie baiskeli tuone mahali itampeleka. Who?
Teacher,
Yes.
Jaribu.
kunini teacher? Ku shut the door behind you, kunini into a higher place.
Kasandi unachekesha mwalimu sana. You are so funny. What? Nani mwingine? Yes, Philip.
Teacher, nijaribu.
Doreen, wewe uongei, wacha tusikize Philip.
Okay. Niseme ila unaona ile verse inasemanga if you break a hedge the serpent shall come in. So you shut the hedge, then the Okay, thank you.
Doreen, umeanza story ya serpent. Wacha tusikie Philip. Ah, hii ni noma. Hii ni noma.
Oh, teacher, acha nijaribu. Like shutting the door behind you ni kama ku find Christ in the secret place. Like vile unaziba kila kitu, your everything.
Thank you. Naona kuna name anajiita forget everything and be inspired by the power of the Holy Spirit. Forget your troubles and tribulations. No. Manze, if only you can know inamaanisha nini hii. Edith, kwani unaweza kuwa na answer from Oman?
Teacher, I'm just trying. Shut your doors behind you. Like when you umesema, you've known like you are going somewhere. You shut your mouth. That is a door. Much of stop saying things that defile you. Stop hearing things that could defile your soul. Okay, to me, hizo ndo the doors.
Good trial, but kuna mahali uko off
Wacha.
kabisa. Nimewacha. Uko off kabisa. Okay? Hebu sikiza vizuri. Mwai kabla ujibu na watu wa TikTok. Come my people, enter into your chambers. Aki sijui kwa nini nimemwaga answer. Nilikuwa nishawaambia answer, lakini kidogo naona bado hamko mnasikiza. Sasa sikiza. Come my people, enter into your chambers and shut the doors behind you. Hide yourself as it were for a little moment after the indignation is past. Ngori ipite. Now, nilishawambia answer. This is going to paradise. God anawambia enter into your chambers, wait for me there. Ngoja ngori ipite kwa world because I'm judging the world. Then you will come out again. So akisema shut your doors behind you, what does he mean? Mwai?
Funga past.
Yeah?
Past.
No.
Huko mahali umetoka, funga.
Uh-uh. Uh-uh.
Focus na mbele.
No.
Okay.
Why? Why Mwai? Uh-huh. Huyu ni Mwai, ehe. Wacha tusikie Diana. Diana, uko na answer?
Praise God, teacher. Mimi pia nataka tu kujaribu.
Amen.
Mi nasema hiyo kushut door Ni kama tu vile alikuwa wakati ile Yesu alikuwa anaambia Wafarisayo, hao wanapenda kuomba wakiwa nje wanaonekana, lakini we ingia ndani ujifungie mlango. Sasa kufunga mlango ujifiche, yani kwa mabaya yote yenye inaweza pita.
No. Good try.
Sasa yani ujifiche.
Umejaribu lakini sio hivyo. Umejaribu lakini sio hivyo. Asante. Aya, Kasandi, mkono yako itashinda ikiwa juu. Kwani unaweza kuona hiyo answer sahi? Kasandi?
Teacher, si ni kuachana na maneno mingi na alafu una focus, unaachana na past, una focus na vitu za mbele.
No.
Kusema ukweli, teacher.
Ah, manze hii ni ngumu. Hii hata ule atatatua hii, ndajua wenyewe kweli basi mnasema huyo mtu ameguzwa mahali. We! Edith, weka mkono chini. What are you unasema nini? Angels wamefanya nini Edith? Toka huko. Edith, what do you want to say?
Teacher, sasa ni milango ya paradise iko wapi hapa?
We! Nyi rukieni tu kama baiskeli. Eh?
Okay, the door ni mind.
Shut the doors behind you and enter into your chambers. Ah, yeah. Noma sana. Huyu Mungu si mchezo. Yaani word yake anaandikaga na mystery zingine noma sana. If you cannot see, you cannot see. Wacha tusikize Maureen.
Teacher, can it be ni distraction?
Ngoja, si distraction Doreen. Wacha tusikie Maureen, si distraction. Wewe Doreen.
Teacher, sio kunini kuacha dhambi kuenda kukaa righteous.
No. No.
Teacher, na kutoka kwa flesh.
No. Ai, ai, ai. Kuja kuja vizuri.
Kunini kufocus ile verse yenyewe inasemanga nini, uset your mind on higher things.
No. Maze ulikuwa karibu na unaenda hivi tena unaenda na huku. Eh? Ulikuwa unaenda Kariobangi alafu unarudi Pipeline na hii side ya nyuma. Nani? Eddie, si uongee. Eddie. Eddie from Northeastern. Hakuna network imeharibika Eddie from Northeastern. Network yako inakuanga poa. So ongea. Leo usituambie ni network.
Yani uingie ndani yako to the highest of yourself, that is to into your spirit.
Wow, thank you. Thank you. That is the correct answer. Pastor Eddie amepata. It is very simple. Lakini umepata 80%. Acha nikuongezee 20%. Uiweke poa.
Kuongeza 20.
Hiyo swali umeweka, hiyo answer umeweka hapo na nimeiona hapa kwa incoming messages za Google Meet. That was the correct answer. Na hujaitoanisha hivyo. Umesema five senses. That is what the Lord anawaambia hapa. Close the doors. Every other door. You have died. So how exercise any of the door. Enter into the chambers. Hey, noma sana. Noma sana, noma sana. So umejaribu sana, acha nikupigie makofi. Hiyo swali ilikuwa ngumu.
What about behind you?
Sasa nimesema kutoka kwa flesh.
Wacheni kuanza kubishana. Mnabishana nini Kasandi, Mwai?
Ah, tunataka kujua
What are you mmenipatia answer gani? Eh?
tunataka kujua what does
Mashida za dunia.
Nimesema kutoka kwa flesh.
it mean?
Eh?
What does it mean behind you?
My friend, you are no longer in the flesh.
Ishikanishe sasa. Ehe.
Why don't you get it? Shut the doors behind you. Toka kwa mwili. Very simple mathematics. Eh? Wacha niwasomee tena. Kwa wale wase nimeona my friend Nemsti, hii jina yako inanitatizaga sana. Come my people, enter your chambers. Remember what Christ said in 14:2 ya John. In my Father's house are many chambers, ama mansions, ama rooms.
And shut your doors behind you. The doors to the soul are five. These are the gates. They are the doors. So shut them. Ni kama huyu msee ni kukufa amekufa. Yaani anaambiwa shut, toka kwa mwili. Shut all the doors behind you and enter into your chambers. All right, Mwai, Mwai kaa hapo. All right.
Ah, nimeelewa kukufa.
Umeelewa Mwai? Sasa sikiza tukiingia. Hide yourselves as it were for a little moment. Remember, paradiso ni mangojeo for a little moment. Okay? Until, for behold, the Lord comes out of his place. The Lord Jesus is coming to judge the world. He is coming. For behold, the Lord comes out of his place to punish the inhabitants of the earth. Judgment day, Armageddon. Right? So watu wake wameambiwa ingieni mtulie, niende nikajudge the world. Okay? Now listen. To punish the inhabitants of the earth for their sins. The earth will also disclose her blood. Itati, the world, and will no more cover her slain. Remember Revelation chapter 20. Ikisemaje? Let the sea give up the dead. Let the earth and hell and Hades give up the dead in them. They shall be judged. So this is judgment day. Mungu ameambia tu wasee wake, tokeni, close the doors behind you and enter into your chambers. Naenda kujudge the world. Very simple. Okay, any question? Kasandi, kwani hiyo huko umeona ama nini? Ati teacher amenicheza. Nimesema kutoka kwa flesh bana. Ulisema 10%. Ulikuwa umeipata vizuri, lakini ukaanza kwenda sijui tena mashida za dunia, ati sasa ni kuacha mashida za dunia, so no. Okay. Alright. Ah, mmejaribu sana. So Biblia inakuwaga mysteries. Okay, it's okay. Noma sana. Hiyo ni Isaiah chapter 26:20. Unaweza irudia tena, unaweza jaribu kuchokoza chokoza mabeste wako hapa na pale. Usikie sikia watasemaje. Now, in that day, the Lord with his severe sword. All right, kidogo. Kidogo watu, nipatieni 5 minutes. 5 minutes nifungue. Sawa sawa. All right. Hiyo swali imenifurahisha sana. Mi hata ni kusmile tu na smile hapa because I'm very happy from these mysteries. Huwaga zinanifurahisha sana nikiona nikiwashika na maswali hapo. You don't be just hearers of the word, but pia una in that day the Lord with his severe sword, great and strong, will punish Leviathan, ama Leviathan, ule tunaitaga Leviathan, the fleeing serpent. Leviathan, that twisted serpent, and he will slay the reptile that is in the sea. Leviathan is a very serious demon. Na this Leviathan ndiye anakuwaga mtoto, ndiye anakuwaga baba ya kila mtu ako na kiburi. Ile tulikuwa tunasoma.
Okay? This is the father of all that have pride. It is in the book of Job. So the Lord will slay and will punish Leviathan on that day. In that day, sing to her a vineyard of red wine. This is now restoration of Israel. In that day, sing to her a vineyard of red vine. What is a vineyard? Symbolically, ukiona tu vineyard kwa Biblia, what does it mean?
Church.
Inamaanishaga church. Vineyard, okay? Now, I, the Lord, keep it. I water it every moment, lest any hurt it. I keep it night and day. This in fact inakuonesha the assurance of the Lord who keep the church. That God keeps the church day and night. Mimi naonanga watu wale wanajaribu kupiga the Church of Jesus Christ na wahurumia, because huwa hawaelewi who keeps the church. It is Christ who keeps the church. Sio mwanadamu, sio pastor unaonaga hapo, si huyo usher unaonaga hapo, wanaitagwa shemanzi, si huyo caretaker unaonaga kwa church ndio waga na keep church. The time mnapanga kwenda kuiba maspika, it is the Lord who keeps the church. Listen, that in that day sing to her a vineyard of red wine. It has nothing to do with wine ya kukunywa. I, the Lord, keep it. I water it. Mimi ndio waga naipatia life isiwahi kauka. Okay? So anyone anafikiria vile ata bring a church down, wow, inakuwaga ngumu. It is very hard to bring a church down unless sasa watu wa hiyo kanisa wajipeane kwa the devil, mtaletwa chini. Okay? Because you see hata kwa makanisa divisions na whatever, huyu anainukia huyu, huyu anainukia huyu, zinaletagwa na the serpent, zinaletagwa na shetani. Shetani ndio, na maagent wake ndio waga wana penetrate the churches, wanaleta division, huyu anaongea hivi, huyu mwingine anaongea hivi, na kanisa inagawanika. Mkijipatiana kwa the devil as a church, mtaisha. But as long as hamchezi game yake, he can never finish the church. Okay? So be very careful as a church mahali mnashiriki. The devil is against the churches spiritually na physically. Aone makanisa zimeisha. But vile tu Kristo alisema, hii kanisa yangu mimi najenga kwa hii rock, even the gates of hell will never prevail against it. That is the word of Christ, and it can never be broken. Okay? It can never be broken. I water it every moment, lest any hurt it. I keep it day and night. Fury ama makasiriko is not in me. Who will set briars and thorns against me in battle? Sasa Mungu anaulizaje? Sasa ni nani tutashindana na yeye? Ati kwa vita ni mimi anawekea mitego. Huwezi ekea Mungu mitego. Hizo mitego uko nazo ni wewe unajiekea. This is the Lord. Napendanga vile Mungu huwaga anaongea na ujasiri, because si kujiringa anajiringa, ni juu anajijua yeye ni nani. Huwezi ekea Mungu mtego. God is a mystery even to the angels themselves. Lucifer thought he will fight against the Lord because the Lord alikuwa na appear in his humble nature. But Satan hakuwa anajua that the same lamb, huyo mwanakondoo bado ni the lion in his another manifestation. Satan didn't know, and in another manifestation, the same God is fire. Deuteronomy chapter 4:23. So the manifestations of God zinakuwaga very different. Unaweza mpuuza. You can. Unaweza mpuuza. Okay? So anauliza, who Can set for me briars and thorns? Who can come against me in battle? I will go through them. I will burn them together. Oh, let him take hold of my strength, that he may make peace with me, and he shall make peace with me. Those who come, he shall cause to take root in Jacob. Israel shall blossom and bud, and fill the face of the world with fruit. The salvation is of the Jews, ndiyo hii. Kristo alitoka kwa Wayahudi na salvation imetokana na Wayahudi. Okay? So Christ came from the Jewish, but didn't come to save the Jews. He came to save the whole world, including the Jews. Okay? So Jacob will fill the face of the earth with fruit. Has he struck Israel as he struck those who struck him? In measure by sending it away, you contend with it. He removes it by the rough wind, the angels. Therefore, by the iniquity of Jacob will be covered. All right. Any questions? Any questions? Any questions? Kufika hapo. Any questions?
Huh. Explain 26:19. Explain 26:19.
26:19 inasema,
Deeper.
26:19 inasema, your dead shall live together with my dead body. They shall arise. Nani anaweza jua hiyo? Wacha ni watest kidogo. Tuingie tena kwa exam room. Your dead shall live together with my dead body, they shall arise. Nani anaweza taka kuni explain that statement?
Sure.
Yeah.
Galatians 2:20 haiwezi explain.
Ita explain aje, Kasandi?
Ati we died with Christ. Hapo ndio death inaingilia.
Okay.
Alafu sasa eternity, sasa si huko ndio tutakuwa nini? Huko ndio tuta live forever.
Okay. Sawa, a good trial. Your dead shall live together with my dead body. Your dead shall live together with my dead body.
Nijaribu, teacher.
Yes.
Yani inamaanisha death itakuwa kwa everybody. Everybody will experience death.
Okay. Huyu ameandika, nani ameandika hiyo yenyewe sijui. Noma sana. The dead shall live. They shall live with my dead body. Who knows the interpretation of that scripture? Wasomi, kwani mko wapi? Eh? Wasomi, na vile huku mmejaa. Manudi. Marcus, Karis, Warowai, Margaret wa Lebanon, Zoe, Cedrico wa Githurai 45, Lydia Kavai wa Kawangware, Mwas wa Zanzibar, eh? Peter, huyu ni Peter Njoroge, Diana, Eldoret, Haron Joey, Mombasani, mnaambaje? Mary, Saudi Arabia, Ann, Sokoto, tell me. Na bado naona hata kuna Johnston wa Kuwait. Kwa Waarabu. Hamna answer. Ven Warwai, Frank from Tasia, Faith Mutambi, Kisumu, eh? Richard wa Eldamaravin. Noma sana, noma sana. Hamna hiyo answer. Frida. Oi, Frida, Frida, Frida. Yes?
Si hiyo your dead body and mine will live forever.
Yes.
Jesus alikufa na alikufa na akaresurrect. Hata sisi tukikufa tutaresurrect our spirit and we live together with Jesus.
That is the correct answer. That is the correct answer. Acha nikupigia makofi Diana, au umeweza hiyo. That your dead shall live. Remember John chapter 11. Christ akisema, akiambia Mary Magdalene, akiambia Martha na Mary the sister of Lazarus, though you will die, you will live again. Okay? You will live again. So your dead shall live. We who die in Christ never die. We shall live with Christ. We shall live with Christ. Okay? So inasema your dead shall live together with my dead body. They shall arise. They shall arise. Okay? Many people think Christ is dead until today. But little do they know Christ resurrected. Now in his coming, tutakam na yeye. In the resurrection of the dead, Christ will appear again. So he looks like he's dead, but he's very active. So Christians, the born again Christians never die. Noma sana. Asante sana Diana. What I think, I guess Doreen umeget, Doreen Mwenesi. Doreen Mwenesi, karudishe kwa connect. Kasandi, makosa yako hauelezi zaidi. Unaruka huku Galatians 2:20. Tena unaenda Genesis chapter 1. What is the statement? Make up your mind. Unataka kusema nini? Sema. Because ukinirushia uniambia, ah, hiyo ni Galatians 2:20 then. All right, any other question? No question. We proceed. Sawa. Woe to the crown of pride, to the drunkards of Ephraim, whose glorious beauty is... Who is Ephraim? Who is Ephraim? Tuende ka Bible study kidogo tuone, tujikumbushe. Because these are the drunkards of Ephraim.
Mtoi wa Joseph.
Mtu who walikuwa mabro wawili wa Joseph wanaitwa?
Ephraim na Manasseh.
Okay, watoto wawili wa Joseph. Ephraim na Manasseh. Who was the oldest?
Manasseh, teacher.
Manasseh. So who was blessed?
Ibrahim.
Manasseh.
Why?
Ibrahim.
Ephraim.
It is Ephraim. Ephraim was blessed by
Jacob.
Jacob. All right. By Jacob. So ukiona mahali Ephraim, jua ni Joseph. Okay? Yeye ndiye alibebaga hiyo blessing. What to the crown of the pride, to the drunkards of Ephraim, whose glorious beauty is a fading flower, which is at the head of the verdant valleys, to those who are overcome with wine. Behold, the Lord has a mighty and strong one, like a tempest of hail and destroying storm, like a flood of mighty waters overflowing. Who will bring them down to the earth with his hand? The crowd of pride, the drunkards of Ephraim, will be trampled underfoot, and the glorious beauty is a fading flower. Okay? Now, therefore, thus says the Lord God, behold, I lay in Zion a stone for a foundation. Okay? A tried stone, a precious cornerstone, and a sure foundation. Whoever believes will not act hastily. Behold, I lay in Zion a stone and a foundation, a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation. What is the meaning of that statement?
A tried stone.
Listen again. Behold, I lay in Zion a stone for a foundation, That stone should be the foundation. A tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation.
Jesus.
Jesus Christ is that sure foundation. Okay? What does it mean? Akisema a tried stone.
Amejaribiwa na akashinda.
Yes?
Mwalimu, ni the stone yenye imepitia yenye kufinyangwa, yani acha nitumie kufinyangwa, umepitishiwa the fire, umepitishiwa through the fire until utoke uko ile side ukiwa perfect. Like they say, he says, for those who foreknew, he conformed them, aliwatengeneza kukua kama mwana wake, yani like Jesus Christ. Yani you have to become like Jesus Christ. Yeah, amen.
So what does it mean? A tried stone.
Amejaribiwa na akashinda.
Exactly. It is not CC. It is about Christ who was tried na akashinda. Okay? Ikikuja ni sisi, tutaingia sasa kwa hiyo ya Doreen. But hapa ina talk about Christ. When you read Isaiah chapter 7, hata soma hapo. So, chukua tu Biblia usome. Isaiah chapter 7:14, hapa ikishuka inasemaga, for curds and honey will he eat until he knows how to refuse evil and do good. Christ was God and he was tried. This is a stone which was tried. So if God is trying you today, always remember, pia yeye Kristo alikuwa amejaribiwa. Okay? In fact, napendaga Hebrews chapter 2. Soma hata kutoka, soma wapi? Soma toka hata 10. Inasemaga, and he was made like unto his brethren to be tempted in every corner. Vile sisi tunakuwaga tempted, hivyo hivyo Christ alikuwa tempted kwa kila direction. So this is a sure foundation at kesi yako. Okay? A righteous and righteousness the plummet ama hammer. Plummet ni kihama. Alright? And righteousness ndio hammer. So kupiga, anapiga na utakatifu. Yes.
Yani kama ile ya kotini, like final judgment, like venye ufanya hivi.
Hii sasa ni ile ni nini? Kifoi.
Okay, nilikuwa nime understand.
Naona kifoi. Yes, sasa ana plummet with righteousness. Yani anagonga. Yani anagonga, ana dash.
On.
Okay, ana make war. Wacha ni share more on that. And righteousness the plummet ya kugonga. Yani ana make war with righteousness. Tuende kwa 19:10. Wacha tu nisome kwa sababu ya hiyo swali. 19:10 ya Revelation. Let's go. Hata tusome kutoka 13. Ndio muone God was gonna make war through na righteousness. Ndio hii hapa. Sijui nani amefika mbele yangu. Inasema iko wapi? Iko wapi? Tusome kutoka now. Now I saw heaven opened, and behold, a white horse, and he who sat on him was called Faithful and True. In it 19:11 ya Revelation, he was called Faithful and True, and in righteousness he judges and makes war. So in Isaiah ikisema, and righteousness, number one, also I will make justice the measuring line, and righteousness the plummet. Okay, the hail will sweep away the refuge of lies, and the waters will overflow the hiding place. Okay, your covenant with death will be annulled, itaisha, and your agreement with the Sheol will not stand.
This is now Christ Jesus. You remember? Ningependa mtu anielezee your covenant with death will be done away with. What does it mean? And your agreement with Sheol, ulimwengu wa wafu, will not stand. What does it mean? Your covenant with death will not stand. Your covenant with death, it will not stand. That is now your agreement with Sheol will not stand. About Christ Jesus.
Hata niniwa na kifo.
Exactly.
Hata shindwa na kifo.
Kifo haitamlemea. When you read 1 Corinthians chapter 15, inasemaga now death, where is your sting? Soma hata pale 53 pale chini. 1 Corinthians 15:53. Anza hata 45 ukiteremka. Death, where is your sting? Eddie from Northeastern anauliza tuko wapi? Tuko Isaiah chapter 28:16. Isaiah chapter 28:16. All right, Pastor Eddie. Now inauliza hivi, your covenant with death will be annulled, ama itamalizwa, itamekiwa void. Yesu hataweza kukufa, hatakuwa na covenant with death. Okay? And your agreement with Sheol, ulimwengu wa wafu, will not stand. When the overflowing scourge passes through, then you will be trampled down by it. As often as it goes out, it will take you. For morning by morning it will pass over, and by day by day it will pass over. It will be a terror just to understand the report. For the bed is too short to stretch out on, and the covering so narrow that one cannot wrap himself in it. For the Lord will rise up at Mount Perazim. He will be angry as in the valley of Gibeon, that he may do his work, his awesome work, and bring to pass his act, his unusual act. Now therefore, do not be mockers, lest your bonds, ile imewashika, be made strong. Okay? Usichekelee na usidharau salvation. Ni kitu imemwagiwa damu na Yesu akashinda mauti. So if you mock salvation, okay, your bones, ile kitu imekushika, including death, it shall have you. It shall have you. Shall be made strong. Okay? For I have heard from the Lord God of hosts a destruction determined even upon the whole earth. This is a prophecy. Kwa sababu msichekelee salvation na uokovu, kwa sababu nimesikia hii story na Mungu. Your bonds can become stronger again. In fact, the time utaokoka, ukianza kurudi nyuma kwa kiroho, ile kitu yote uliokolewa from waga inarudi na inakuwa become stronger. Yes. That's why wase wengine huwaga wa move in salvation. Kila siku ni kuyumba yumba. Yaani wana fluctuate kama internet hivi. Ako kwa kiroho ametoka. Ametoka ako kwa kiroho. Ako kwa kiroho ametoka. Ukigo away from the Lord, your bonds ama zile zilikuwa zimekushika will be made stronger. Every time the Israelites walikuwa wanakataa kusikiza God, God alikuwa anawatumia another nations mightier than them. Inawachukua slave. Okay? So if you do not submit to Christ, God lazima akutumia hawa watu. Na wata overcome wewe. Yes.
Nilikuwa nauliza ni ile verse inasemanga like ukidepart demons zinakuingia zingine saba.
Zingine saba na zina become even stronger.
Naona sana.
Noma sana. Okay? Sawa sawa. Any question? Any question? Any question? No question? All right, we proceed. See, God defeated death on the cross and the covenant was over that way exactly. Nane umepata, hiyo umepata. He conquered death, which was his only work. Exactly. Umepata pia service point. Death will be vanished. Exactly. Kevo umepata. Aha. Dhahabu njema kupitia moto. Hiyo pia umepata. Tried through death but resurrected. Umepata nyinyi wote. Hiyo ilikuwa swali poa sana. Give ear and hear my voice now. Listen and hear my speech. Does the plowman keep plowing all the day to sow? Does he keep turning his soil and breaking the cords? When he has leveled its surface, does he not sow the black cumin and scatter the cumins? Plant the wheat in rows, the barley in the appointed place, and the spelt in its place, for he instructs him in the right judgment. His God teaches him. Wale watu wa kupanda basi. For the black cumin is not threshed with a threshing sledge, nor is a cartwheel rolled over the cumin, but the black cumin is beaten out with a stick. All right? The cumin with a rod. Bread flour must be wote wa kiroho na wale wa kimwili. Mungu ndio huwanga anawaongoza kupanda. We nimebeat. Tumefika 20, tumefika 29. Tumefika 29, nimechoka. So tulianza 24, 25, tumesoma 4 verses, 4 chapters. So kesho pia tutaendelea kutoka Isaiah chapter 29. Alright? So sijui kama mngetaka kuuliza maswali, kama kuna mtu ako na swali linamtatiza ama kwa hayo tumesoma ungetaka kuuliza, the floor is now open. The floor is now open. Yes. Kama hakuna swali, we call it a night. Ati umesema eti ni Isaiah chapter mali nilikuwa nasoma, this is now, nilikuwa nasoma Isaiah chapter 28:16. 28:16. Noma sana, it is about Christ. That is the cornerstone. Noma sana. Inakuwaga Isaiah ingine noma sana hiyo 28. Aha. Question? Question. Ati dera na iruka ni nini in Kikuyu? Dera na iruka ni nini in Kikuyu? Nishaizisikia lakini sikumbuki. Mnapatana South B wapi? Tutapatana shopping center. Ingia kwa nini? Kwa WhatsApp group yetu. Ingia kwa men's ama the main group. Utapata hiyo information yote. So Sunday tuna meet as men. Tuko pale South B. Mtu wote anataka kukam, tutaanza 12 PM noon. Jumanze story haziishangi. Wacha nisiwadanganye. Story zile zinakuwaga pale, tukilate inakuwaga tena tume mpaka watu wana ni kama hawataki kuenda usiku. Kusha anatokanga hapo almost saa 3. Mastori, mastori. So watu wakuja mapema ili tupige story na tukule nyama. Okay? Na tuongee mambo ya God na tujipange kama wanaume. So mse wote ako interested, tupatane South B hiyo day. Yes.
Ladies wako invited.
Ladies, mjipange. Ladies mnaweza jipanga. Eh? Ladies, unajua ladies manze, ladies sasa jipangeni pia. Mko free kufanya hizi vitu. Si tutawapatia support yetu kama mabibi zetu. You see, tutawapatia support. Eh? Lakini saa zingine wanaume wanatakaga kukaa kama wanaume, wanajipangia vitu kitu 1 2 1 2.
Mambo ya boma hapa na pale. Hatuwezi pia kuwa wote kila saa. Saa zingine mnajitenga kidogo, ndio mnaongea mambo ya wanaume wawili, mbili tatu. The things affecting men. Watu huwaga wanajiachilia vizuri sana. So mwanaume usikose kukam. Unakosaga a lot. Unakosaga a lot sana. So women pia tengenezeni yenyu. Tutawapatia supporters za church. Mkuwe mna meet bali mnataka poster anything, okay? Okay. Nane anauliza na Mombasa. Mombasa sasa maybe upatane tu na Audifasi. Audifasi yako wapi? Achukue mgeni wa Mombasa. Eh? Where is Audifasi? Audifasi bado hajafika. Leo alikuwa job. Aliniambia. Mombasa. Kupigana na spirit ya stagnation ama dormancy. Is it constant battle ama unaomba once? Wacha nikuambie story na kitu inaitagwa spirit ya stagnation. Spirit ya stagnation inaletagwa na vitu kadhaa kadhaa, including laziness. Yes, inaletagwa pia na ka laziness kako on your side. Makinika. Makinika, kuna vitu zingine zinafaa kuchukua 1 year kugrow. Yako inachukua 7 years. So mwagilia maji, palilia. Okay? Kuna vitu mingi sana. Pray. Kama ni ukweli God anajaribu anakuonyesha mpaka kwa dream hii kitu nishaachilia. Lakini bado ifiki kwa ulimwengu yako. Iko na delay na iko na stagnation in the spiritual realm. So ni wewe kung'ang'ana kwa maombi na kufunga hiyo kitu mpaka ureceive. Inakuwaga vita because Satan knows ukiipata ita change your life. So huwaga anaifight kabisa. But this is not to be mistaken. Okay? This also is not to be mistaken na kitu inaitagwa patience. Kuna a situation unaweza kuwa umepata ball at 1 month, 1 month. Ball huwezi pata mtoi at 2 months. Mtoi huwaga anakaa kwa ball mpaka 9 months. Ni hivyo hivyo na mambo mengine ya kiroho. Though umepray na umefunga na umefanya kila kitu, but lazima ungoje mpaka 9 months. So hiyo ni patience, hiyo si delay na si stagnation. Okay? But signs and wonders unatumiwa na God, anakuambia hii kitu mimi nishaachilia, hii kitu nisha. Kuna vitu yani una interact nayo in your spiritual realms. Hiyo kitu ishatoka mbinguni, ishaachiliwa, iko inalinga tu kwa hewa, wana make sure ikufiki. So some things ni vita mpaka ureceive. Okay? Ng'ang'ana, si kuomba once. Okay. Kevo Machari anasema woi, mimi niko Nyeri. Usijali, siku moja tutaifanya ikuwe countrywide. Mambo itakaa mtu. Kupigana na spirit ya stagnation tutaifanya kama Pastor Wahu. Pastor Wahu, kama uko nini unafanya kazi poa sana all over the world. Girls that pray. Noma sana. All over the world, girls that pray. Nigeria wapi nini, Pastor Wahu, you are doing a very good work. Kupigana na okay, hiyo nimejibu. Kamasha anasema na wengi wetu hatupendi kungoja. The best thing teacher ni kuwa faithful to no matter what. Yes, ni ukweli. Unakuwa faithful to the end. Wacha tuone swali lingine. Wacha tusikize Victor. Yes, Victor. Victor.
Ticha, habari?
Poa sana.
Nilikuwa naomba hapo mahali wamesema "Come my people, enter into your chambers." Ujaribu kucompare na John 10:9. Hebu tuone inasemaje John 10:9.
Okay. John 10:9.
Yes.
John 10:9. This is about the thief. It is about the thief and Satan. The thief comes only to kill, steal, and destroy. And then John 10:9, Anasema, I am the door. If anyone enters by me, he will be saved, and he will go in and come out and find pasture. Yes, what about it, Philip?
Si Jesus ndio the door?
Yes.
Na hapo sasa wanasema shut the door behind you.
All right. So unaona ni kama story na Jesus. Ebu angalia Philip. Jesus is the door. But this and shut your doors. Si door, doors, milango. Umepata Victor Kweyu? All right. That is the doors to your soul. What is the meaning of salt during Elisha healing the stream and the land? This in the days of Elisha the prophet. Aliheal Jericho. Kuna maji ilikuwa so bitter in Jericho. Alirusha kijiti, maji ikakuwa fiti. So what is the meaning in the days of Elisha the prophet? Ile siku alienda Jericho, the sons of the, tulisoma na nyinyi. Okay? The sons of the prophets wakaambia Elisha, manze huku maji ni mbaya. Huku maji ni mbaya sana. Akakata kijiti akarusha kwa hiyo maji. Okay? Maji ikakuwa fiti kabisa. What does it mean? Akaweka chumvi, sorry, ya maji ya mtu anaitagwa in the plains of in the Meribah. Moses ndiye alirushaga kijiti kwa maji kali. Ya Elisha aliweka salt kwa bowl akarusha ndani.
Salt ina act kama purifier.
Why? Ni true. Salt ina act as a purifier. Tumepatiwa answer hapa. Salt pia ni the word of God. Very nice. Another answer. Another answer.
Believers are the salt of the world.
Believers are the salt of the world. So basically what Elisha alikuwa anafanya, maji ile kali ni the, okay, meaning, si ndio? Maji kali ni the peoples of the world, because the peoples of the world are the waters. Lakini maji kali ni the people of the world wale hawana Kristo. Hiyo unaweza ipata kwa Revelation chapter 17:15. Okay? That the waters that you saw, these are peoples. Now, kuchukua chumvi, kurusha kwa hiyo maji ika make it ikuwe good. Chumvi ni Matthew chapter 5. You are the salt of the world. Okay? So when you take the believers na uwaweke kwa dunia in any sphere of life, ukimweka kwa police force analeta stability na righteousness kwa force. Ukimpeleka kwa biashara mali watu wanaibaiba pesa inakuwa fiti. Ukimpeleka kwa DCI, ukimpeleka wapi, ukimpeleka wapi, mahali pote chumvi itarushwa kwa sababu ni Mkristo. Hapo kila kitu inakuwa sawa. That was the interpretation of that whatever he did. But physically he did it. The waters of Jericho were bitter. But symbolically ni hivyo sana nimekuambia. Okay. Thank you. This is Willie. This is Willie. All right. My question is, are the speaking in tongues that are spoken by many like maybe Raka Rakarukaba, correct? Baka anasema baka anaandika Rabakaruba, eh? Rakarukaba. Now, we cannot judge. We cannot judge because we personally hauna the speaking in tongues. You don't have the interpretation of those tongues. So hatuwezi jua. Kama saa hii tuseme umeamka na hujaisikiza Mchina akiongea, then usikie Mchina ameweka voice note inaongea hizo chingchong zao, unaweza sema ni kuguess na guess.
Sijui ama ushaisikiza lugha ya mtu ukasikia ni kama ana guess. I once lived in a community huko Northeastern, the Turkana people. I lived for 2.5 years in mission. Just imagine, mimi the time nilifikaga nilikuwa nasikia ni kama wanajitungia vitu zao, lakini naona huyu anaongea na huyu ni lugha sikuwahi sikia mpaka hiyo day ndio nilisikia for the first time 2022. So I thought ni kujitungia wanajitungia. Okay? Ni the same na tongues. Tongues zisikukoroge na don't usikimbia kujaji. Hiyo raba raba rakarukaba inaweza kuwa ina mean kitu. Okay? So if you don't have interpretation of these things, leave them. The Lord will judge them kama ni ukweli wanajifanya ama ni ukweli wanaongea in tongues. Okay? But this is not to be naive. There are some people who speak in tongues, but they speak demonic tongues. Yes, even pastors. Na wanarudia some phrases na ni kubewitch, wanabewitch the crowd. These things are there. These things are there. Akisema anasema hizo maneno, anasema hizo maneno ni kusummon, anasummon demons to invade the church and to take their place right there and then. So don't be also naive. So by the guiding of the Holy Spirit, wacha kuguide kutoka hapo. Because nikikwambia ukisikia wakiongea hivi ni uongo, wewe lugha zingine unasikia ni kama kuguess na ni lugha ya binadamu. Na sasa lugha ya malaika na lugha ya the Holy Spirit utasikia ni kama nini? Inaweza kuwa ni repetition na ni sentence mzima na ni repetition, the same thing kwako, but ni kitu ni God anasema statement. So don't be very fast to judge, okay? Ball, Shiro anasema ball ni kama temple of which ni sisi, it is true. Thanks a lot, thank you, welcome. Ball yani body, it is true. All right. Naona hakuna swali lingine. No other question?
Teacher,
Yes.
kuna mwingine alisikika jana akisema, akiimba kwa song ya Michael Jackson, alikuwa anasema, alikuwa na speak in tongues akisema mama semo masemo makosa. Alisikika mother alitoa hizo tongues kwa wimbo ya Michael Jackson.
Wa amekuwa kumbe akiimba mawimbo za Michael Jackson huku.
Ilikuwa mbaya manze, ilikuwa mbaya.
Ni mbaya hiyo, ni mbaya. Noma sana, noma sana. Ehe. Unasikia wasi wengine wanapiga tongues za Michael Jackson huku nje. Yes. Any other question, guys?
Teacher,
Yes.
wacha niulize kama hizi nimeshakuwa nikijiulizanga mambo ya tongues.
Ehe.
Unasikia mtu anasema kitu kingine mpaka unashindwa. Mbona during the days of disciples, wakati hizo Holy Spirit iliwaingia, walikuwa wanaongea in different tongues, lakini wale wazee walikuwa wanatoka Jerusalem walikuwa for different tribes na walikuwa wanasikia kenye wanasema. Mbona wa saa hizi hao wanaongea tu huwezi jua wanasema nini, huwezi sikia.
Alright. Sasa kuna kitu inaitagwa the gift of interpretation of tongues ama uwezo wa kutafsiri ndimi.
Interpretation.
Wewe kama hauna uwezo wa kutafsiri ndimi, hautasikia. Inakuwaga hivyo. So wale Mungu aliwafungua, unajua hii swali ameuliza ni very interesting. Those who are in Judea, in Jerusalem at that time, in Acts chapter 1 na 2, they heard when the disciples walipiga tongues. How comes walisikia hizo tongues? Ni kwa sababu Peter under upako wa the Holy Spirit alikuwa anaongea Kikuyu. Then Mkikuyu alikuwa Jerusalem, alikuwa amepeleka nduma hiyo siku in Acts chapter 1. So akasikia Peter anaongea lugha yake. That is what the Bible says.
So si ati ako na interpretation. Ni kama sasa Mmasai apige Kikalenjin na tongues. Mkalenjin hanid kufunguliwa na God masikio. Already hiyo ndio kabila yake. But ikikuja kwetu, tuko kwa kanisa, mtu anarabasaika, anaongea lugha hakuna mtu anaelewa hapo. Lazima mpatiwe utafsiri kwa Roho Mtakatifu. Diana? Diana? Okay. Sawa. Nani mwingine ako na maswali? Leo mmetulia sana.
Niko na swali.
Okay. Nehemiah.
Temptation inaweza kuja through a dream.
Temptation utaonyeshwa through a dream ati utakuwa tempted in the physical.
Yani as in, hello.
Yes, nakusikia.
Juzi nili have ndoto ingine very weird. Nili have nikiwa almost kukua kwa sexual encounter and I'm new in Christ. But kwa hiyo dream ni kama nilikataa. I think nilisema nilimshow ama nilimshow niko born again, siwezi indulge in these activities. Was that a test or what was it? Kwa ndoto.
No, that was not a test. That was a reality ati in the physical, that is how your spirit iko. That is how your soul in iko. You see, a dream, kitu inakujanga kukuambia ni the condition of your physical nature. Nehemiah?
Okay.
Yeah. Yeah, ni kukuambia. Na tena unaweza unapatiwa utabiri ama unapatiwa kitu inaitwa prophecy. Mtu fulani akikam, make sure huja have sex na yeye physically. So pia inaweza kuwa prophecy, unaambiwa karada time fulani unaweza testiwa in this thing.
Noted. Thank you.
All right. Sasa Nehemiah, that is Nehemiah. And welcome, welcome my friend Nehemiah.
Kicha.
Yes.
Najaribu kujifanya nimeelewa hapo 20, 26, Isaiah 26 20, lakini sijashika kabisa.
Usijali. Hii utaipata vizuri kabisa. Sasa utarudia sasa hii nini, hii Bible study. Uende mpaka hapo sasa uisikize vizuri. Ukiweza kuicut cut uisikize ikiwa peke yake, well and good Manu. Alright?
Sawa sawa.
Usijali, I will upload it kesho asubuhi, leo usiku ama kesho asubuhi. Utaipata, I will share in the group. What about meditation before prayer? What is meditation? Speak in tongues wanajua. Okay, thank you. Come and teach. Speak in tongues. Ati, and some people they say, come and I will teach you how to speak in tongues. Is that possible? No, it is not possible. Why? First of all, you cannot teach someone kurabasaika. This is how you no, it is a gift. Gift, if you don't have that gift, you don't have it. If you have it, you have it. Okay? Yes?
Niko na swali. Okay, let's say unaweza enda kwa hizi prayer session yenye like wanaanzanga kusema tuombe watu wajue kama una desire ku speak in tongues. Alafu like tuseme wewe like hujawahi ongea ama hujui kuongea in tongues. Alafu like msee ana speak in tongues anakam anakuombea kama ana speak in tongues, unaweza kuwa imparted.
Now, that is a very good question. How can you get these gifts? Number one, you can just believe and God akupe. Also, someone anaweza kuwekelea mikono under the impartation na u receive a gift. It is in the book of Timothy. Okay? So ni hiyo mara mbili. Impartation na God anaweza kupatia by default. Okay?
Okay.
All right. But kukufunza kuheal, Not possible. Akwambie this is how you heal.
Na kukufunza kuprophesy.
Kidogo haiwezi. Eh?
Pia mtu hawezi funzwa kuprophesy.
Huwezi funzwa kuprophesy. Yani gift, hauwezi funzwa gift. It is by belief, it is by receiving first, then you operate in it. Iko hivyo. You remember Simon alikuwa anataka kununua the gifts zile Peter walikuwa nazo. That the gift of the Holy Spirit alikuwa anataka kununua na do ili imfaidi. Simon was cast by akina Peter. Okay? So you can never receive the gifts of the Holy Spirit. These are given freely. Ule mtu wote anatamani utapata. Okay? Na kama imani yako inakupeleka unasema, wa mimi naona Mwas from Zanzibar akiwa na gift fulani, manze niombee nipate gift kama hiyo. It can happen. It can happen. Okay, thank you. Sawa sawa. So we have come to the end of this nini live. Leo watu wametulia sana, wacha pia tuende tupumzike. Tutapatana kesho, spirits zetu zikiwa high. Alright? Na kwa wale wamelala, good night. Tutaonana kesho. Muendelee kulala hivyo hivyo kwa viti za kanisa. So any intercessor aweze kutuombeshea tumalize. Any intercessor aweze kutupeleka mbele ya Mungu kwa maombi. Anyone? Tumalizie hapo. Anyone?
Wacha tuamini na tuombe.
All right. Tuombe, tuombe.
Baba yetu uliyo mbinguni, Mungu wa mbingu, tunakushukuru Dadi, asante ni kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana kwa kuwa tumeiona mkono wako tulipohitaji. Bwana ukawe pamoja nasi. Hakika Roho wako amekuwa pamoja nasi Mtakatifu, na tunashukuru ni kwa ajili ya neno ya siku ya leo Yesu. Wacha Mungu neno lako ikaendelee kutuchonga na kutufinyanga, tukawe jinsi wewe upendavyo Mungu. Asante Mtakatifu, ni kwa ajili tumeiona neema yako mahali hapa Dadi. Tunakushukuru Mfalme, tunasema ni asante Baba yangu. Asante hata ni kwa ajili ya mwalimu wetu, umemtumia kama chombo Yesu. Tunasema ni asante na tunakupa sifa zote na heshima, maana unastahili. Wacha jioni ya leo Bwana ukambariki mwalimu wetu, ukamlinde pamoja na familia yake Yesu, ukampiganie na hata kumwezesha sawasawa na mapenzi yako Mfalme wa amani. Na sifa na utukufu ni zako Jehova Shama. Hata kila mmoja mahali hapa Mungu jioni ya leo Dadi, wacha ukakutane na tamani ya moyo wake Mfalme, ukamuinue, ukamwezeshe sawasawa na mapenzi yako ndani ya maisha yake Mungu. Walio wagonjwa Yesu ukawaponye, kwa kuwa wewe ni mponyaji, mfalme wa amani. Tunakushukuru Dadi kwa kuwa umeponya dada yetu, brother yetu James. Asanteni kwa ajili ya uponyaji Yesu. Hakika tulipokuitisha uponyaji Yesu umetenda, na zaidi ya yote tuna kila sababu ya kukushukuru na kusema ni wewe umetenda. Asante Baba, ni kwa ajili ya uponyaji Yesu. Tunakushukuru Dadi kwa kuwa wewe ni mwema na hakuna mwingine aliye kama wewe. Jioni ya leo Baba yangu, tunapoachana mahali hapa Yesu, uko pamoja nasi hata tunapolala, tunahitaji damu yako ikaweze kutufunika, damu yako inayonena mema ikanene mema ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha ya familia zetu, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Baba, tunakuja tu kinyume na kila roho inayoinuka usiku wa leo kutoka katika ulimwengu wa giza, tunakatana nayo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumefichwa na tumelindwa kwa damu yako yenye uweza. Asante Mfalme wa amani, kwa kuwa tunalala salama kwa utukufu wa jina lako Dadi. Asante Mungu wa mbinguni, kwa kuwa unatambalaki maisha yetu na kutawala Yesu, kwa kuwa ni Baba mwenye uweza, Mungu wetu. Asante Mtakatifu, kwa kuwa hakuna mwingine aliye kama wewe, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen.
Amen. Amen. God bless you and good night. Tupataneni kesho. Good night. Haya, watu wa TikTok, good night. Tupataneni kesho.
Kando na wewe hapana mwingine, wewe pekee yako
Sawa sawa.